Wazima yani wapevu, maana watu wa sasa wote watu wazima, kwa sababu mtoto kama jua kishafana baba na mama kishakuwa mtu mzima, maana linalokuja linakuja kwake. Lakini panapotendwa jambo liwe na utaratibu.
Wameeleza hayo baada ya kupokea msaada wa futari pamoja na fedha taslim zilizotolewa na wafadhili mbalimbali kutoka nchini Uturuki kupitia jumuiya ya Inshirah. Wamesema ni vyema kutolewa kwa sadaka hizo kukawa na utaratibu utakaoweza kuwasaidia na hata watu wazima sana pamoja na watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo tunaomba mwakani Mungu atujalie tufike salama salimini, ili iongezeke misaada zaidi kwa ajili ya watu wote wa kijiji cha hapa wapate huu msaada.
Wengine wanapata, wengine hawapati. Jambo lolote hapati mtu mmoja tu, kila mtu atapata. Mwingine atapata, mwingine atakosa. Tena tushukuru, atopata ashukuru, alokosa ashukuru.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Inshirah Abrahmani Kesi amesema jumuiya hiyo itaendelea kutoa sadaka hizo kila wakati unaporuhusu kutokana na ushirikiano mkubwa wanaopata kutoka serikalini ili kusaidia kupunguza hali ngumu ya maisha.
Na sisi pia lengo letu kuhakikisha raia hawapati tabu, haswa wale ambao wanastahili kabisa kupata misaada. Kwa hiyo tunaranda, tunaangalia maeneo, kwa sababu watu tunao wengi mijini, marafiki, ndugu, jamaa, lakini huwaacha hao, huja kwa wale walengwa haswa kama hivi ambavyo tumefanya.
Wakati huo huo, Inshirah imekabidhi kisima cha maji safi na salama katika kijiji cha Uzi ambacho kitasaidia upatikanaji wa huduma hiyo kwa baadhi ya mitaa ya kijiji hicho. Wananchi wa Uzi baada ya kukabidhiwa kisima hicho wakawa na haya ya kusema.
Tulikuwa maji tunafuatia mbali sana, 3,000 4,000 kutwa wanaitumia kwa kuchotea maji, ndio ilipokuwa tunapata. Lakini sasa hivi si haba, ukiamka huna wasiwasi, ukilala huna wasiwasi. Nashukuru.
Na alotufanyia habari ya maji hii vile vile Mwenyezi Mungu ajalie baraka vile vile.
Kutoka kisiwa cha Uzi, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.